Jamii ya Wapemba imeomba serikali kupiga hatua zaidi katika kuwawezesha kupata stakabadhi muhimu kama vile vitambulisho na vyeti vya kuzaliwa, huku mashirika ya kutetea haki za binadamu yakiomba serikali kuwashirikisha katika kufanikisha hilo. Fatuma Bugu anaarifu.
Baada ya kutangazwa kuwa raia kamili wa Kenya mnamo Disemba 12 na Rais William Ruto, furaha si haba ilishamiri kwa jamii ya Pemba, hasa baada ya kuhangaikia nafasi yao kwa miaka.
Tunajisikia tuko sawa, tunajisikia tuko Kenya, tunajisikia kwamba kama ambaye tumezaliwa tarehe 12.
Furaha hiyo basi alipotutangaza Rais Ruto, nasema kama napata ujauzito ndani ya leo, basi namzaa mtukufu Rais Ruto. Nikamwita Ruto Abdalla, jina la mume wangu.
Lakini licha ya kupata uraia, kibarua bado kingalipo, na sasa ndio mkoko umealika maua.
Rais alitangaza, lakini bado serikali haijaweza kuwasaidia kupata zile stakabadhi zao, kama vile jamii ya Warwanda ambao walitangazwa mwaka wa 2020 kwamba wamepewa uraia, lakini bado hali yao bado haijaprosesiwa. So tungeomba serikali iweze kushughulikia hizi jamii zote kwa pamoja.
Also tuhakikishe hapa mashinani zile vyeo kwa county government zimepatiwa minorities. Nyinyi na Makonde mna share.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kama vile tume ya Kenya Human Rights Commission wameitaka serikali kuwashirikisha katika kufanikisha hatua zilizobaki, kwani baadhi ya jamii ambazo zilipata uraia mbeleni pia bado zinahangaikia kupata stakabadhi muhimu.
Ya kwamba ipate kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali, kwa sababu hii safari tumekuwa tukiitembea kwa pamoja, wapate kuweka mikakati ambayo inafaa ili kuwezesha wale Wapemba 7,000 ambao wamepata uraia wa Kenya wapate kuona matunda kama Wakenya wengine.
Jamii ya Wapemba imekuwa ikipitia hali ngumu, wengi wakilazimika kujikana kutokana na jina Wapemba.
Ilikuwa ukitembea tuseme kama Mombasa, ukiuliziwa ni mkabila gani, unaweza taja kabila ambalo kwamba hata sio lako, kwa sababu unaogopa kujiita Mpemba, kwa sababu huna uhuru.
Sisi alikuwa hatuna uraia, ndio maana watu wakawa wanakuja kutuibia hii ardhi. Kwa sababu hiyo tunamuomba mheshimiwa swala hili alifuatilie.
Aidha, jamii hii yenye idadi ya watu takriban 7,000 ina matumaini kuwa sasa itaweza kumiliki ardhi walikofurushwa awali na hata kupata nafasi za ajira iwapo tangazo la rais litazaa matunda. Fatuma Bugu, NTV, Mombasa.